You guys, nikakameza jo. Na nikachukua position, you guy. Sasa ngoja tu nalenga isimame nianze. Madam amekaa hapo ashinda, mbona ila yeye imepanua mguu? You guy, nangoja sildenafil. You guy, wacha headache nianzie.
Kama kawaida lazima tukuremind. Izeni jo, nacheka ji ila inaitwa hiya nimetoa za ovyo, utajua ni kwa nini tunacheka. Lakini kuwa tayari kucheka hivi on December 16th, Rapcha the Scientist Raw and Uncut 3 itakuwa ikigo down at inaitwa nini, Nairobi Cinema. Early bird tickets going for 1500 shillings only, na utacheka kunishinda. So make sure tumepatana. Ira inaitwa Rapture, unachiki kuna kiasi iko nervous, haiko nervous Joshua, iko nervous kwa zile story tunaenda kubonga next. But usisahau 1500 shillings for the early bird tickets, alafu 5000 shillings for VIP. Ekanene.
Eko nene.
Ekanene.
Alafu sasa wacha tubonge juu hii story. Ira inaitwa Ian, imetoka kunikumbusha juu ya Zuchu.
Mhm.
Zuchu aliimba ngoma fulani inaitwa Honey. Alafu kama kuna a Zuchu fan ni on my left. Jo. Hii raia inapenda Zuchu.
Kabisa.
Yeah.
Petite girl.
Yeah, so hii raia inapenda Zuchu, kuna kitu moja haijui. Unajua Kenya kuna kitu inaitwa the Kenya Pharmacy and Poisons Board.
Mm.
Ndio nimesikia you got.
So kuna Zuchu alikuimbia ngoma inaitwa Honey.
Honey, nampenda sana.
Sasa the Kenya Pharmacy and Poisons Board imesema jo kuna kampuni jo imekuwa ikiuza honey hapa Kenya. Zimekuwa zikienjoy raya ati honey inasaidia kufanya wasiwa steady. You guy, kumbe hii honey kutoka Masai za Kitui, you guy, hakuna kitu inasaidia. Kile hizi raya zimekuwa zikidu ni zimekuwa zikichukua honey, yeah? Alafu zilienda jo kwa pharmacy zikachukua kitu inaitwa sildenafil. Sildenafil inakuanga like the main ingredient of Viagra.
Mm.
Guy, when you want to work hard.
Mm.
So you guy, kile zimekuwa zikiduni zinachukua Viagra kadhaa wanazi nini, alafu ni kama wanazisiaga, alafu wanaeka kwa maji pale zina pap ni vizuri zina, alafu sasa wanachukua ile liquid wanaimix na ile honey.
Wanazisiaga. Mm. Mm.
You guy, honey inamixiwa vizuri. Ukipata una hii inakuanga nikipata hii inatetemesha msichana. You guy, hakuna unafikiria ni honey, you guy. Kumbe you guy.
Eh.
Mpaka unajua shida ni nini? Ile umeamka asubuhi umepaka, unajua asubuhi mtu amka ukiwa na haraka, nataka kwenda kazi.
Mm. Mm.
Wacha hii honey, inaongeza tu. You guy, unakula honey unaenda job kama umesteady.
Huh?
Unaenda job kama umesteady. So yeah, ready for the day.
Ready for the day. Ready to take on anybody.
So Ian, when you hear this, how do you feel?
Ah, no, ni risky but wamefanya poa. Mi sometimes kuna hizo boards zenye we take for granted.
Yeah.
Yeah, mi hata sikuwa na mi nishaisikia once in a while.
Mm.
Once in a while, once in a while, but sio ni hiyo ni poisoning.
Yeah. The Kenya Pharmacy and Poisons Board.
Yeah, juu yeah, bana, yeah.
Yeah. Mm.
Juu kuna zaraya zinaweza chapa hiyo 'cause as you're aging unaambiwanga ureduce processed sugar uende for natural sugar.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa unaipata in bananas and honey.
Mm. Mm.
Okay, una imagine sasa umekuwa recommended, alafu wewe uende upitie sijui ni wapi hiyo area ni wapi.
Mm. Ilikuwa ni kampuni tu fulani imekuwa ikiuza.
Yeah.
Imekuwa ikiuza hii honey. So maybe unaweza
Yeah, alafu unajua saa hii vile watu wana travel watcher, useme wamulie uchukulie budako jo kahani jo. Nashangaa kwa nini budako akienda shamba arudi jo mapema.
Yeah, jo. Unaweza chapata na heart attack you get.
Jo, hey.
Kuzota kimwaji kabuda choka ko 80.
Ama aachi wa madha akae na amani hiyo area.
Yeah.
Eh?
Ama kabuda kako 80 jo.
Eh.
Kamesteady jo.
Mm.
Na sasa hiyo ni widower.
Mm.
Ile alikufa lakini. Kumbe jo ni honey jo inasetiwa nini? Lakini sasa kuna kijana mdogo hapa, Mr.
Yeah. Mm.
Rapcha. There's a youth in the house.
Ian Thiong'o.
And then kuna sisi wakongwe.
Yeah.
Mm.
So sisi kama raya zisizo za kawaida, mi nishaitokeaga hapa nikaambia raya kuna time nishai cheat, you guy.
Mm-hmm.
But through cheating nilitumiaga PEDs. You unajua PEDs?
Okay.
Performance enhancement drugs, you guy.
I swear.
For the only game I know.
Yeah.
Ule tu mchezo najua. So you get, pia I think ushaituambiaga juu hii sildenafil. Ushai
Sildenafil naijua sana.
Mm.
Hiyo dawa siwezi nikaisahau.
Yeah.
Kumbuka nilikuwa nimedivorce, you guy.
Mm.
Unajua ukidivorce, niseme miezi 6 za kwanza wakuona mbao kara ya ina fiat.
Mm. Mm.
Unajua ulikuwa umezoea kuondoana every night.
Yeah.
And then so umejipata kwa desert.
Yeah, you get, let's rewind. You get uko unaondoana every night. You get ulikuwa na libido.
No, nasema yani no, nasema unajua sasa kama uko married, hage inaweza pita hivi uambie wife, ni aje kuna jacket nataka unitolee kwa bedroom, akiingia ufunge namna gani?
Mm.
Kwani tulioana nini?
Hii ni one of the privileges.
Eh.
But unasema tu ukidivorce tu hivi uanga unataka kuondoana.
Mm. Mm.
So nikapata kamrembo nikaambia, madam, nimekuwa na njaa ya miezi 4.
Mm. Mm.
Sijui kama tutawezana.
Mm.
Nikaona since sijiamini, wacha nichukue nini?
Mm.
Dawa.
Mm. Just in case.
Just in case.
Mm.
Na sasa sikuwa nataka kwenda kwa duka, juu unajua kuna kale kaaibu.
Mm.
Pale naweza simama hapo. Rapture ni aje, unataka nini? Nataka dawa ya kusimamisha mzee. Unajua inaweza kuwa ni kiraya.
Yeah.
So nikaenda online.
Maya kushtua mzee.
Mm. Mm. Mm.
Nikaenda online.
Mm.
Nika Google tu erection. Ni Google tu kiraya.
Yeah. Okay.
Kaniletea madawa. Niliandika tu erection tablets.
Eh.
Kiraya jo.
Mm.
Leo hakuna bibi anaangalia history yangu ya Google.
Mm.
Mm.
Ikaniletea madawa expe. Kulikuwa baka na cream.
Mm.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Kulikuwa baka na cream.
Mm.
Nikauliza hiyo raya.
Mm.
Juu cream ilikuwa inauzwa area fulani ya yaya. Juu kulikuwa na numbers.
Mm.
Mm.
So na call.
Mm.
Yes, habari, nimechange sauti. Sasa kubonga kama mimi. Yes, habari.
Mm.
Mimi naitwa Mzee George.
It's
Nauliza
Alafu yeah.
George.
Jetrukola kani mimi. Ah, Rapture ni aje? Yeah, Rapture ni aje? Yeah, unadai kustedi?
Sema kibe.
See, unajua kibe at least you can get away with it.
Eh.
Unadai kustedi? Kwani show inaanza saa ngapi? Oh. Yeah, you guys, mtu anaweza kuchomea.
Eh.
Ah. Mm.
Nika call hiyo hapo yaya.
Mm, mm.
Akaniambia hii ya kupaka, unapaka tu kwanza.
Mm.
Alafu unaipatia kitu kama 30 minutes.
Mm.
Unaipatia kitu kama 30 minutes kwa umevaa boxer.
Mm.
Nikamwambia hiyo staki.
Mm.
So kuna raya fulani.
Alafu unajua hii cream yako, unajua Wu-Tang. Wu-Tang kusemaga cash rules everything around me. So yako ilikuwa can't rules everything around me. Okay, yeah. Endelea you get.
Nikapiga namba ya pili.
Mm. Mm.
Kuna sasa hiyo dawa Sildenafil, hiyo ndio ilikuwa jina yake.
Yeah.
Iko na shape kama ya diamond hivi.
Eh.
Mm, mm.
Raya zile waga zina platinums zinaweza elewa.
Platinums. Mm. Mm. Mm.
Nikavutia hiyo raya. Habari, naitwa George.
Mm.
Nitakuuliza kuhusu hii dawa ya wanaume.
Mm.
Akaniambia iko.
Mm.
Nikamuuliza pesa ngapi? 600, zinakuja zikiwa 4.
Mm.
Nikamwambia haina shida. Ningependa hiyo. Inachukua muda gani? Akaniambia dakika 20 peke yake.
Mm. Damu imechemka.
Dakika 20 peke yake, lakini uko ready.
Mm.
Usimeze kama hauna madam. So nikajua hii dawa you guy.
Mm. Mm.
Hata nilikuwa naingizia.
Mm.
Unajua nilikuwa naingizia kutumia.
Mm.
Nilikuwa naingizia naweza meza alafu ananiambia, Rapture please tuache. You guy nilikuwa so nika mama huyo madam akakaa.
Mm.
Nika make sure kwanza the field is okay. Unajua ile unamguza kidogo unaona yenyewe it is going to go down.
Mm.
Kwa hivyo naweza meza.
Mm.
Mm.
High possibilities of floods.
Mm.
You guy nikakameza.
Mm.
Ndio alikuwa ameniambia 25 to 40 minutes.
Eh.
Mm.
Na lenga itakuwa imekasirika ya kuto.
Mm.
Ya kutosha.
You guys nikakameza jo.
Mm.
Na nikachukua position you guy.
Mm.
Sasa ngoja tu na lenga isimame nianze. Madam amekaa hapo ashinda, mbona hela imepanua mguu? You guy nangoja sildenafil.
Eh. Eh.
You guy, wacha headache nianzie.
Eh.
Nilichapwa na headache ingine.
You guy, I think nini originally nini kwa inafaa kutreat nini?
Nini hiyo?
Hiyo Viagra. Originally kwa inafaa kutreat kitu fulani.
Mm.
I think unaweza check. Original use haikuwa juu ya nini. Sawa. So headache ikaanza kukutandika.
Haikuwa juu ya kuanda. You guy, niliumwa na kichwa.
Mm.
Niliumwa na kichwa. Alafu inaniuma half.
Mm.
Siumwi na kichwa mzima.
Yeah.
Naumwa na half jo. You guy iliniuma.
Mm.
Alafu simbao.
Mm.
Nangoja jo nalenga iamke jo. Haiamki.
Yeah.
Mpaka naenda na kunywa maji naona labda sildenafil inadai maji.
Ndio dissolve.
Jo nakunywa maji.
Eh.
Wapi?
Eh.
Nikatoka nje, naona headache imenishika mpaka siwezi ondoana.
Mm. Mm.
As in kichwa inaniuma mpaka naona ai hapa sitatoboa.
Mm.
Nikarudi nikapiga ile raya.
Mwambia mzee, habari namna gani? Nimemeza dawa, nimepiga 30.
Hii time sha change sauti back to normal.
Back to normal kabisa you guy.
Yeah.
Namna gani? Ni nini? Nimemaliza 30 minutes, kitu ijasimama, naumwa na kichwa. Ananiambia unaweza meza ingine. Namwambia
Yeah.
nikamwambia ni meza ingine namna gani naumwa na kichwa?
Sita nitaua na macho.
You guy. Hizo dawa nilikuja kupatia raia ingine.
Yeah, so original use ilikuwa nini?
No, net ina shida.
Oh, okay. But kasko wrong, original use ya hii kitu I think we're gonna kutreat migraines, you guy. Yeah.
Yeah.
So hii yako ilikuwa fake, you guy.
So niliona oh.
Oh, ilikuwa fake?
Yako like ni some, yeah, unapata tu ni raya fulani. Chukua tu ungangano, you guy. Ungangano alafu ikakupakia rangi juu. Cause unajua hii kitu pia waga ni mental.
Ama ilienda tu ile place kuna mindfuck you guys.
Yeah.
Hera iko inakapitia.
Cause mi nita advice raya. Zile siku nilikuwa na niliwaitumia performance enhancing, you guy. Kile nilinotice nilikuwa najiaminigi sana, so nilikuwa najua hii, nilikuwa nishasikiaga zile story ya hii kitu inaweza kupeleka hosi, unajua. So mi kile nilikuwa na do, nilikuwa nakachukuaga vile umesema ni kabigi hivyo. Nilikuwa nachukua na break mara tatu. Kadogo kabisa hii guy. Kadogo nikikameza. You guys, sioni shida yoyote for the next 6 months. You guys, mtu yoyote ni eko nene. So every time nikakam kufikiria, eventually nikifikiria about it, I think it's all mental. Ni ile tu design unajiambia uko na stress but hauna stress, alafu yeah, ni all mental, you guy. But is a joy, you guy. So you look.
No, sildenafil is also sometimes used to treat pulmonary hypertension.
Yeah, okay.
Yeah.
Oh, okay. So nacheki, you guy.
Oh, lakini hizi za tao naweza advice raya kama unaweza afford Viagra, buy tu hiyo.
So hypertension, you guy.
Hizi za tao ni headache tupu.
You guy piga tizi number one. Okay, si kupiga tizi. I think ni mind state tu. Ile ni kitu nimekam kudiscover, you guy. Cause alafu kuna pressure ya performance. So unapataga ukiwa muhuni unataka every girl ubaki umempatia Barcelona. Alafu hiyo pressure ndio fanyaga unajitupisha mbao. Otherwise ukitoa hiyo pressure kwa mind yako, you guy. Yeah, mimi naweza sema jo, for the past 20 years I've been okay, you guy. Yeah. Kuna zile time unasemaga?
Mera mi sijaijipata.
Awe bado unajua we bado uko 30. Hii raya jo ni nini jo?
You guys sisi.
Hii raya bado iko 32.
Huh?
Hii,
Ngoja ukuje ugonge hizi ma 40.
Mi sijui.
asi mimi nilitry hata nikiwa mapema hivi. Nilitry mapema hivi, you guy.
I think nini instead of BCG nilidunga hiyo sildenafil.
Sikia we. You guy we sikia jo. Mimi mpaka mimi zile raya zinasikiaga.
Nasikia jo vile raya inajaribu kujichocha lakini ni sawa, eh?
The weekend update kianza juu ningepata tu kile nataka tu.
Kinataka
You guy. Hiyo ngoma sinakuwaga juu ya Enzoy. Because now there was Enzoy, you guy. You Enzoy uliichukua?
Enzoy nilishawaitumia.
Ulikuwa unaichapa sachet hivi.
Enzoy
Wow. Alafu you guy like, yeah.
You guys, Joe.
You guy ilikuwa na side effects gani? Because nilikuwa naambia hii raya, mimi nilikuwa nakauka macho. You guy nilikuwa nakauka macho mpaka naenda. Nilikuwa naendaga kwa shower. Nachukua naichapa maji jo. Yeah, jo.
Mi kwangu I think ilikuwa na side effect ya dehydration.
Ala. Eh.
Kukunywa maji nikaa na fiatu.
Eh.
Dem anafikiri anakunywa maji juu amenipeleka mbio. Kumbe ni Enzoy hijo.
Eh.
Alafu unajua nilikuwa miang. Sasa kanalenga jo, nikakonda kasharp you guy.
Yeah.
Kamekasirika na life design nyingine.
You guy ulinini aje? Because hiyo, so kuna mimi na nishachukuaga pia nani Jemole msee pia alisema alichukuaga. Sijui side effect yake ilikuwa, because ikuwa ina side effect kila mtu. Hizi yeye alikuwa anasema ni roho ilikuwa inadunda mpaka anashindwa nikaa naenda kudedi jo. Hiyo kitu ilikuwa banned by the government.
Enzoy.
Yeah, jo. Like the Kenya ilikuwa the Kenya Pharmacy and Poisons Board.
Waliangalia where people going.
Yeah. You get hiyo ish. Yeah, it was some serious. Alafu ilikuwaga ni kampuni fulani ya Kihindi jo. Unaona tu hapo hivi, uko like this Indians, this Kama Sutra thing here is not joking jo.
Oh.
Ilikuwaga.
Hiyo kitu moja funny kabisa na hiyo dawa nilijua from Mluya fulani. Alikuwa anapigia Waluya wengine story akiambia hizo raya kuna dem alipata ikabidi amemmezea dawa. So alikuwa anasema umate milibidi nikamkunywa kwanza pusa korokoro moja, alafu nikakula njuku, alafu nikaongeza Enzoy.
Hey.
Ndio Enzoy ni gani jo? Alivile niongeze tu Enzoy nikajua kuisha.
Huyo mate mpaka wale akiniona anaangalia tu chini. Ilikuwa inajisifu.
Yeah.
So ndio nikasema hii Enzo hii inafanyana nijari.
Ile ilitumia Enzo ikashuge hivi.
Leo kwa chai.
Yeah. Okay. Naikoroga tu kiangalia.
Na hiyo dawa iliendaga wapi raya? Juu.
You get ilikuwa banned.
She banned by the poisons board.
Oh.
I think that's the last time.
The poisons board, you get.
That's the last time nilisikia about stuff kubaniwa.
Yeah.
I think ni hiyo shisha. Yeah, but I think before shisha ilikuwa hiyo nini? Enzo.
Unaweza pata kuna
Now they are back, you guys.
Oh, zimerudishwa. Enzo imerudi
Unaweza pata kuna raia
No,
kwa market.
iko.
nasema saa now they are back wakibaniwa hani.
Oh, ni Sidna Felzand imechukua mahali pake.
Yeah, si nakwambia sasa utapata kuna raya fulani ya Kenya Pharmacy na Poisons ilitumia Enzo. Afrika.
Karibu dedi.
Iko like I don't need this.
Hii wacha tutoe hii. Sasa itakuja kuua mtu. Make sure pia mimi nimeenjoy, sioni kiwa wrong kunywa hii Enzoy.
Kaitwanyuire Enzoy. Kai mwere ukigea ngunyereri. Joy wa mama Joy.
Kwa tumbo ikateremka, damu ikashtuka, immediately pia kichwa ikaanza kuzunguka.
Joy wa mama Joy.
Kaniambia niache kusumbuka na kutia shaka tu.
Joy wa mama Joy.
Yeah. Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu.